A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mfuatiliaji, mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Majmuatul Khair TV, nakukaribisha ili uendelee kupata masomo yetu haya ambayo tunafundishana katika chaneli yetu hii ya Majmuatul Khair TV. Tumekuwa tukiangalia masomo mbalimbali ambayo yakihusiana na namna ya kuisoma Qur'ani. Tukasoma tukaangalia alif mpaka mwisho ye, lakini pia tukaangalia namna ya kutumia vitu kama hivi hapa ambavyo tunaviona hapa. Kwa hiyo insha Allahu taala, ama leo tunakwenda kuendelea na vipengele vingine. Kwa hiyo nakukaribisha mtazamaji wetu wa chaneli yetu hii pendwa ya Majmuatul Khair TV, endelea kufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment, usisahau kulike masomo haya mbalimbali ambayo unayapata ili kuweza kutupa nguvu sisi ambao tunaandaa vipindi hivi. Kwa hiyo insha Allahu taala tutaendelea na masomo yetu haya ili uweze kupata faida mbalimbali katika chaneli yetu hii.
Majmuatul Khairi TV, chaneli yako ya mambo ya kheri na elimu inayofungua ufahamu. Karibu, ambatana nasi.
Katika vipindi vya nyuma tuliangalia namna ya kutumia fatha, kisra, dhamma. Unaitumia vipi katika zile herufi ambazo kuanzia alifu, b, t, th na kuendelea. Tukaangalia matumizi ya fathateni, kisrateni, dhammateni. Lakini pia tuliangalia matumizi ya fatha ya kuvuta, kisra ya kuvuta na dhamma ya kuvuta. Ama leo nimekusudia tuangalie vitu viwili, vitu viwili ambavyo leo nimekusudia tuangalie. Katika vitu hivi viwili ambavyo nimekusudia tuviangalie leo, cha kwanza, kwa sababu tutaangalia hii hapa fatha ya kuvuta, kisra ya kuvuta, dhamma ya kuvuta, ambao tutaiangalia na hii hapa, hii tutaangalia mpaka hapa. Sasa katika vitu viwili hivi vitakuwa vinahusiana na humo pia. Hii tuliangalia tukasema kwamba hii ukiona mfano alif au b ikiwa imekaa hii juu hapa, kwa maana hiyo herufi inavutwa. Sasa leo tutaangalia kitu cha kwanza ambacho kinahusiana na hili ambalo pia tuliangalia, lakini kitu cha pili tutaangalia ambayo inahusiana na hii. Humu kuna baadhi ya vipengele tutaviangalia. Tutaangalia kipengele hizi kuanzia hapa na hapa na hapa mpaka hapa. Hizi zenyewe zinaitwa mada, zinaitwa mada. Hizi zinaitwa mada. Sasa nini maana ya mada? Tunaposema katika lugha ya Kiarabu, labda neno linaandikwa hivi mada. Mada hii mada ina maana gani Kiswahili? Tunaposema mada tunamaanisha nini? Fahamu ndugu yangu mfuatiliaji, neno mada maana yake ni kuvuta. Kuvuta ndiyo mada, kwa maana ile herufi unapokuwa unaitamka unakuwa unaivuta. Mfano kama hapa hii alif ikiwa na fatha hii hapa, ambayo sisi hapa tunaita fatha ya kuvuta, kisra ya kuvuta, dhamma ya kuvuta. Kwa hiyo alifu ikiwa na fatha ya kusimama hapo unakuwa unavuta, unatamka na kwa a a a, hapa itakuwa ba ba. Kwa hiyo ukiendelea hapa itakuwa a ba ta tha ja ha kha da dha na kuendelea. Kwa hiyo kama utaziandika herufi zote hapa itakuwa ni hivyo. Kadhalika hii hapa hii kisra, huyu hapo hapa itakuwa E B T C Ndio itakavyokuwa. Kadhalika hii hapa dhamma itakuwa u, bu, tu, thu, ndio itakuwa hivyo. Kwa hiyo hapo, huo ndio mfano na ndio maana ya mada a, ba, ta, tha na kuendelea huko. Kwa hiyo hapa hii kisra ya kuvuta hapa itakuwa e, b, t, c, g, h. Hapa dhamma kuvuta hapa itakuwa u, bu, tu, thu, ju, hu, itakuwa hivyo. Kwa hiyo hapa ndio matumizi ya hizi hapa hizi, ndio matumizi ya hizi hapa, fatha ya kuvuta, kisra ya kuvuta, dhamma ya kuvuta. Sasa hapa nimesema kwamba nitazungumzia vitu viwili. Kitu cha kwanza nitazungumzia mada. Kitu cha pili nitazungumzia kuunganisha herufi. Kitu cha pili nitazungumzia kuunganisha herufi. Insha Allahu taala tayari tumeshaizungumzia hii mada ambacho ni kipengele cha kwanza katika vipengele viwili ambavyo nimesema nitavizungumzia leo. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia kipengele cha pili ambacho nimesema kipengele cha pili hiki ni kuunganisha herufi. Ninaposema kuunganisha herufi ninamaanisha nini? Tunakwenda kuona hapa insha Allahu taala. Nasema kuunganisha herufi. Hiki ndio kipengele cha pili katika vile vipengele vyetu. Sasa hapa kwenye kuunganisha herufi hapa, herufi ni zipi? Herufi ni zile kuanzia alif b, kuanzia alif b t mpaka mwisho, ndio tunakusudia herufi hizi hapa. Sasa tunaposema kuunganisha herufi, maana yake hizi herufi hizi unapokuwa sasa unakwenda kuziunganisha ili uweze kuunda maneno, zina namna yake ya kuunganisha, sio tu kama unaunganisha, hapana. Sasa hapa tutachukua hii hapa alifu, hii alifu hii ambayo ndio hii hapa. Hii alifu mara nyingi sana huwa inaunganishwa katika hizi herufi ili kutengeneza ile mada ile, ili kutengeneza ile mada na ambao sisi tunaita alifu ya kuvuta au mada ya alifu. Hii hapa hii nao hii ni mada hii. Lakini kuna huku mbele kuna hii hapa wau yenye sakna na hii yenye sakna. Hizi zinakwenda kufanya kazi kama ya hii, lakini nazo pia zina namna yake. Kwa hiyo tunaianza kwanza hii kwanza. Hii hutumika kuunganishwa katika hizi herufi hizi, au tukizichukua hapa hizi, tuchukue hizi, tuchukue hii hapa alif, tuchukue hii hapa na wau, tuchukue na hii hapa ye. Hizi hutumika hizi herufi tatu hizi zinaungwa na hizi herufi nyingine ili kutengeneza mada. Sasa hii hapa hii inakuwa inaendana na hii hapa, alafu hii hapa hii wau sakna inakuwa inaendana na hii dhamma, na hii sakna inakuwa inaendana na kisra. Tutaona inakuwaje sasa. Mfano hapa Hii alifu kama alifu ukiwekea alifu mbele, kwa maana hii kitendo cha alifu uka hapa mbele ambayo iko tupo, maanake hii alifu yenye fatha na hii alifu ambayo iko tupo hapa tayari umetengeneza mada ambayo hii kwenye kutamkwa lazima iwe a a, kwa maana hii hapa hii itaivuta hii hapa, ndio maana yake. Lakini sasa kwenye uandishi, ndio hii huwa hawaiweki, huwa wanaikata, alafu ndio kuna alama ambayo ndio huku hii ndio inakuwa inawekwa hapa juu hapa, alama hiyo. Kwa hiyo alama hii ambayo inawekwa hapa juu inawakilisha kwamba ndani ya hii kuna alifu mbili humu, alifu moja ina fatha, moja haina kitu, au wenyewe wataalamu wanasema kwamba ina sakna, sema inakuwa haiweki kitu. Kwa hiyo alifu moja kuwa na fatha, moja kuwa na sakna, ndio zinaungwa, inakuwa inapatikana hii mada. Kwa hiyo hapa leo tunazungumzia kuunganisha herufi ambayo hii na hii ikiungwa moja inapotea, inatengenezwa hii alama hii. Alama hii inakuwa inawakilisha kwamba humu ndani ya hii herufi ndani yake humu kwa nini kuna alifu. Hiyo ya kwanza. Tuchukue herufi ya pili b. Hii b inapoungwa na alifu inakuwa hivi, inakwenda kuandikwa alifu, yaani kama vile hii b fathaba, alafu mbele iwe na alifu hivi, ambayo hii inakuja itaunganishwa hivi b fatha ba, ambayo inakuja kutengeneza mada, inakuta pa b fatha ba. Hapo ndivyo b ilivyoungwa na alifu. Somo letu la leo ni kuunganisha herufi. Tumeona namna gani alifu na alifu zikiunganishwa inaandikwa alifu moja afu inawekwa alama ya mada juu. Tumeangalia b na alifu zikiunganishwa inakuwa hivi, zinaunganishwa. Alafu ukichukua te ukiunga na alifu itakuja itakuwa hivi. Lakini jambo ambalo nataka niliseme hapa tulifahamu ni kwamba kuna herufi ambazo zinaunganishika na kuna herufi ambazo haziunganishiki. Jambo hili ni muhimu sana kulifahamu. Kuna herufi ambazo zinaunganishika, lakini kuna herufi ambazo haziunganishiki. Mfano hii hapa hii, ukija ukichukua the na alifu utaunga, itakubali. Ukija ukichukua jim na alifu utaunga, itakubali, itakuwa ja. Ukichukua he na alifu utaunga, itakubali. Ukichukua he kadhalika na alifu itakuwa kha. Lakini kutoka kwenye he kwenye khe, ukija katika herufi ya dari, dari yenyewe inaandikwa hivi. Sasa hii dari yenyewe hii hauwezi ukaiunga na alifu, haiunganishiki, inakataa, itabidi alifu ikae peke yake. Da na dhali pia inakataa, dha na re pia inakataa, ra na ze pia yenyewe inakataa, itakuwa za, itabidi uziandike hizi. Lakini ukianzia sini, sini yenyewe ikataa, inakubali. Hii hapa isa na sini yake hii hapa inakubali, sha na swadi yake swa na dhadi yake dha na twe yake hii hapa inakubali, twa na dhe yake hii hapa dha na aini yake a na ghaini yake gha na fe yake fa na kafu yake qa. Kafu yenyewe itabidi ikae hivi ka. Baada ya hapo ukija katika lamu itabidi ikae hivi, aidha ikae hivi La, ndipo tunapata lamu alifu sasa hapo, ambao lamu yenyewe imekuja imeungwa na alifu, tumepata hivyo la, ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaunganisha herufi. Tumesema kuna herufi zinaunganishika, lakini kuna herufi ambazo hazikubali kuunganishika. Kwa maana hii dali na alifu hapa imekataa, dhal na alifu imekataa, re na alifu imekataa, haiunganishiki. Ze na alifu imekataa, hapa sini sini hapo kote imekubali, kote huko imekubali. Sasa jambo lingine la kusema, hizi herufi ambazo haziunganishiki zenyewe hizi zimekataa kuungwa kutoka hapa kwenda huku mbele, ndo zimekataa kutoka hapa kwenda huku mbele zimekataa. Lakini herufi hizi hizi kuna vitu vinaunga kutoka hapa kuja huku nyuma vinakubali. Kwa maana kwenye kuunganisha herufi hapa, kitu ambacho nataka nikiseme, unapokuwa unaunga herufi, kuna herufi zinakubali kuunganishwa kwa mbele na nyuma, zinakubali. Mfano kama b, b ukiunganisha na alifu huko mbele imekubali, lakini b hiyo hiyo huku nyuma huko ukichukua labda sini ukaunganisha, ukachukua b ukaunganisha, ukachukua te ukaunganisha, ukachukua alifu ukaunganisha, itakubali. Itakubali. Labda kusema hivi itakubali, kwa maana b ipo katikati hapa, huku nyuma imeungwa na huko mbele imeungwa, imekubali. Labda ukachukua fe, ukachukua be, ukachukua na wao ukaunganisha, kwa hiyo utakuta be hapa ipo katikati, huku nyuma imeungwa na huko mbele imeungwa, imekubali. Lakini hii hapa alifu yenyewe itakubali kuungwa huku kutoka huku nyuma itakubali, lakini kwenda huku mbele huko haikubali kuungwa. Yenyewe inakuwa inakaa mwisho kama hivi tu, inakuwa inakaa mwisho kama hivi, basi huku huwezi kuunga tena. Kwa maana hapa tena ukitaka kuandika tena itabidi uanze tena huko, Itabidi uanze tena huko, haikubali hii na hii kuunganishwa tena. Lakini herufi zingine hizi kama mfano kama fe yenyewe inakubali nyuma na huko mbele inakubali. Kwa hiyo kuna herufi zinakubali kuungwa mbele na nyuma, alafu kuna herufi ambazo hazikubali kuungwa mbele na nyuma. Jambo muhimu nao pia la kulifahamu katika kuunganisha herufi.